Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani. Story yoyote usipoikuta hapa, nikwambie tu kwamba hiyo bado haijathibitishwa na kupewa ule uzito ambao unapaswa kupewa kwenye taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani. By the way, kuna jambo ambalo limefanyika leo la uzinduzi wa duka la Fred Vunjabei, na Fred Vunjabei ni mmoja kati ya watu maarufu sana hapa mjini na amekuwa akiwasupport watu kadha wa kadha kwenye mitandao yake, lakini pia kwa upande wa kifedha. Mmoja kati ya watu ambao wanajumuika watakuwa wamefanya jambo kwenye uzinduzi wa duka hilo ni pamoja na Harmonize ambaye tunajua kwa kweli ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana hapa Bongo plus 255. Na kitu ambacho kimeweza kuibua maswali ni pale ambapo Doto Magari ambaye ni influencer, kama ambavyo amekuwa akijiita kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye ni influencer, amefunguka mengi sana kuhusiana na uzinduzi wa duka hilo, ikiwa ni kuendelea kumwaga sifa za kile ambacho amekuwa akikifanya Fred Vunjabei. Lakini pia kuna jambo ambalo ameweza kulizungumza na likaibua maswali kwa watu wengi. Jambo hilo amesema hivi: Fred Vunjabei ameweza kumlipa Harmonize milioni 200 ili tu aweze kuibuka kwenye uzinduzi wa duka hilo, uzinduzi ambao ni umekuwa mkubwa kweli kweli na umeweza kugubikwa na nyomi la watu wengi ambao wameweza kujitokeza kwa ajili ya kwenda kununua bidhaa kadha wa kadha ambazo Fred Vunjabei amekuwa akizifanya. So kwenye uzinduzi huo ndo maneno hayo ambayo ameweza kuyasema mtu mzima Doto Magari influencer kwamba Vunjabei ameweza kumlipa Harmonize milioni 200 ili aweze kushow performance yake pale, lakini pia kuweza kuonyesha kwamba uzinduzi huo ni moja kati ya uzinduzi mkubwa kweli kweli wa maduka ya Vunjabei. So baada ya kuweza kuona post hiyo hapo, lakini pia video ambayo ameweza kuifanya mahojiano hayo, nimeweza kuona pia comment ya Mwijaku akiwa anasema unajifanya una pesa lakini madeni uliokuwa nayo wewe, wacha nikae kimya, acha sifa ifanye kazi, acha sifa, fanya kazi. Huna uwezo wa kumlipa Harmonize milioni 200 na ndiyo maana nimemwambia afute posti zako zote kwenye ukurasa zako kuwa huna adabu. Yaani kuonyesha kwamba Harmonize hawezi kulipwa milioni 200 na mtu mzima Fred Vunjabei kwa sababu hicho kiwango cha pesa Mwijaku ameona Vunjabei hawezi kuwa nacho, kitu ambacho huenda pia ni maoni. Unajua dunia hii ni dunia ambayo imekuwa na maoni kibao sana kwenye kila kitu ambacho mtu amekuwa kikifanya, lakini ukweli utaendelea kubaki kwa Vunjabei mwenyewe kwa sababu yeye ndo mtu ambaye ameweza kutoa malipo, lakini pia ni mtu ambaye ameweza kumwalika Harmonize kwenye kufanya uzinduzi huo. Lakini kuna clip mbalimbali ambazo ameweza kuziposti Vunjabei zikiwa zinaonyesha watu wakiendelea kugombania nafasi za kuendelea kuingia kwenye uzinduzi wa duka hilo pale Kahama, na comment ya naye pia iko pale imeandika kakaangu mkinga mchawi, nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe, kuonyesha kwamba watu wanatamani kuwa kama Vunjabei kwenye kile ambacho amekuwa akikifanya. Mkinga mchawi, elewa maana mchawi, akajitagi Vunjabei. Juma Lokole uchawi upo, mpuzi ni mmoja tu. Kwa kweli ameweza kupata nyomi kubwa sana la watu kwenye kile ambacho ameweza kukifanya, na ni ishara tosha kwamba kile ambacho anakifanya ni kitu noma sana na watu wanaendelea ku appreciate na wanavutiwa na kile ambacho amekuwa akikifanya. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time. Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani. Story yoyote usipoikuta hapa, nikwambie tu kwamba hiyo bado haijathibitishwa na kupewa ule uzito ambao unapaswa kupewa kwenye taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani. By the way, kuna jambo ambalo limefanyika leo la uzinduzi wa duka la Fred Vunjabei, na Fred Vunjabei ni mmoja kati ya watu maarufu sana hapa mjini na amekuwa akiwasupport watu kadha wa kadha kwenye mitandao yake, lakini pia kwa upande wa kifedha. Mmoja kati ya watu ambao wanajumuika watakuwa wamefanya Fanya jambo kwenye uzinduzi wa duka hilo ni pamoja na Harmonize ambaye tunajua kwa kweli ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana hapa Bongo plus 255, na kitu ambacho kimeweza kuibua maswali ni pale ambapo Doto Magari ambaye ni influencer kama ambavyo amekuwa akijiita kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye ni influencer, amefunguka mengi sana kuhusiana na uzinduzi wa duka hilo, ikiwa ni kuendelea kumwaga sifa za kile ambacho amekuwa akikifanya Fred Vunjabei. Lakini pia kuna jambo ambalo ameweza kulizungumza na likaibua maswali kwa watu wengi. Jambo hilo amesema hivi: Fred Vunjabei ameweza kumlipa Harmonize milioni 200 ili tu aweze kuibuka kwenye uzinduzi wa duka hilo, uzinduzi ambao ni umekuwa mkubwa kweli kweli na umeweza kugubikwa na nyomi la watu wengi ambao wameweza kujitokeza kwa ajili ya kwenda kununua bidhaa kadha wa kadha ambazo Fred Vunjabei amekuwa akizifanya. So kwenye uzinduzi huo ndo maneno hayo ambayo ameweza kuyasema mtu mzima Doto Magari influencer kwamba ameweza Vunjabei ameweza kumlipa Harmonize milioni 200 ili aweze kushow performance yake pale, lakini pia kuweza kuonyesha kwamba uzinduzi huo ni moja kati ya uzinduzi mkubwa kweli kweli wa maduka ya Vunjabei. So baada ya kuweza kuona post hiyo hapo, lakini pia video ambayo ameweza kuifanya mahojiano hayo, nimeweza kuona pia comment ya Mwijaku akiwa anasema unajifanya una pesa lakini madeni uliokuwa nayo wewe, wacha nikae kimya, acha sifa ifanye kazi, acha sifa, fanya kazi. Huna uwezo wa kumlipa Harmonize milioni 200 na ndio maana nimemwambia afute posti zako zote kwenye ukurasa zako kuwa huna adabu. Yaani kuonyesha kwamba Harmonize hawezi kulipwa milioni 200 na mtu mzima Fred Vunjabei kwa sababu hicho kiwango cha pesa Mwijaku ameona Vunjabei hawezi kuwa nacho, kitu ambacho huenda pia ni maoni. Unajua dunia hii ni dunia ambayo imekuwa na maoni kibao sana kwenye kila kitu ambacho mtu amekuwa kikifanya, lakini ukweli utaendelea kubaki kwa Vunjabei mwenyewe kwa sababu yeye ndo mtu ambaye ameweza kutoa malipo, lakini pia ni mtu ambaye ameweza kumwalika Harmonize kwenye kufanya uzinduzi huo. Lakini kuna clip mbalimbali ambazo ameweza kuziposti Vunjabei zikiwa zinaonyesha watu wakiendelea kugombania nafasi za kuendelea kuingia kwenye uzinduzi wa duka hilo pale Kahama, na comment ya naye pia iko pale imeandika kakaangu Mkinga mchawi, nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe, kuonyesha kwamba watu wanatamani kuwa kama Vunjabei kwenye kile ambacho amekuwa akikifanya. Mkinga mchawi, elewa maana mchawi, akajitagi Vunjabei. Juma Lokole uchawi upo, mpuzi ni mmoja tu. Kwa kweli ameweza kupata nyomi kubwa sana la watu kwenye kile ambacho ameweza kukifanya, na ni ishara tosha kwamba kile ambacho anakifanya ni kitu noma sana na watu wanaendelea ku appreciate na wanavutiwa na kile ambacho amekuwa akikifanya. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani kipindi tu ambapo.